Diamond Platnumz baada ya kutua Nairobi nchini Kenya, kitu cha kwanza kabisa ambacho amekifanya ni kwenda kumtazama mtoto wake ambaye alizaa na Tanasha. Kama ambavyo unafahamu, ana pacha wake ambaye anaishi pale Nairobi nchini Kenya, Nasib Junior, na ni mtoto ambaye walizaliwa tarehe 1 na mwezi mmoja. Kwa hiyo alienda kumuona mtoto wake. Kuna kitu ambacho kimempeleka Nairobi nchini Kenya, bado hajaweka wazi kwamba ni kitu gani cha kikazi, lakini alionekana akiwa katika private jet ambayo aliposti katika Insta story yake. Sasa usiku huu pia ameposti kupitia Insta story yake akiwa na mtoto wake, kama ambavyo umetazama video hizo, akizungumza naye hapo kwamba turudi Tanzania ukamsalimie bibi. Mtoto anajibu tu ya ya. Kwa hiyo amekuwa naye pale baada ya kufika Nairobi nchini Kenya na kuweza kushare video hizo kupitia Insta story yake. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo amekuwa yeye akisema, huwa ana furaha kubwa sana pale ambapo anakutana na watoto wake. Kwa hiyo nadhani hata Nairobi pia pamekuwa kama nyumbani baada ya kukutana na mtoto wake, kama ambavyo unaona hapo katika video, wanacheka, wanafurahi pamoja. Na Mama Dangote pia ameweza kuziposti kupitia Insta story yake, na ndipo maswali mengi na maneno mengi yakaibuka kupitia posti za Mama Dangote. Lakini sasa tukianzia katika posti za Diamond Platnumz ambazo amezishare kupitia Insta story yake, ukitazama tu unaona ile furaha iliyopo kati yake na mtoto wake. Wana kama yani ni watu fulani ambao kama yani utafikiri huwa wanaishi pamoja. Yani mtoto hamshangai baba, unajua anacheka naye, anafurahi naye, turudi Tanzania ya sijui nini, wanacheka pamoja. Yani mtoto fulani ambaye anakuwa happy sana akiwa na baba yake, kama umeona. Yani Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye analea watoto wake kwenye yale malezi ya kufurahi, kucheka nao sana muda wote. Na ndio maana hata siku ile katika interview aliulizwa kuhusiana na Nilan, mtu ambaye amekuwa haonekani kucheka naye sana Nilan, kama umefuatilia. Hata Diamond Platnumz akajibu kwamba Nilan huwa yani hajamzoea sana Diamond. Umeona? Yani waga tu anajua yule ni babangu, lakini si mtu ambaye amemzoea kama ambavyo Tifa amemzoea. Lakini Nasib Junior ameishi naye toka alipozaliwa, walikuwa wakiishi pamoja pale Mbezi mpaka ambapo Tanasha aliamua kuondoka Tanzania na kurejea kwao nchini Kenya. Kwa hiyo ile bondi hata kwa mtoto Tanasha imekuwepo tofauti kwa ilivyokuwepo kwa Nilan au mtoto wa Hamisa, ingawa mtoto wa Hamisa wamekuwa wakionana pia, unaona huwa wanacheka pamoja. Na jana pia, na kama ambavyo unafahamu pia, alishatia timu kwa baba yake, alienda pia kumsalimia siku ya jana. Swali ambalo watu wanajiuliza, Diamond Platnumz umeenda Nairobi nchini Kenya, huyu aliyekuja jana kwako nyumbani kukusalimia umemwacha na nani? Amerudi kwa mama yake au imekuwaje? Miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana katika mitandao baada ya kuona ameposti akiwa na mtoto wake huyo ambaye alizaa na Tanasha. Sasa kama ambavyo umetazama video hizo, Mama Dangote pia alichukua video hizo akaenda kuziposti na kuandika kwamba Tom kama Tom lakini sio kaka, ndani ya Nairobi na father, akamtagi pale Diamond Platnumz, kisha akamtag Nasib Junior kwamba Tom kama Tom lakini sio kaka. Unafahamu huwa anamuita mjukuu wake Tom kaka, na aliwahi kuelezea kwamba ni sababu gani ilikuwa inapelekea hivyo, kwa sababu wana vichwa vikubwa, ile anamtaga kichwa kikubwa. Comments zikaanza kutiririka pale chini, watu wakawa wanasema haya sasa, huyu umemposti, yule aliyekuja nyumbani jana umemchunia, umejifanya kama umuoni kabisa, kwa sababu kama ambavyo unafahamu mtoto wa Hamisa alienda nyumbani kwa baba yake na akaonekana yuko peke yake. Hata kuna Insta story ambayo video alishare Diamond Platnumz alikuwa akicheza peke yake, lakini uliona Wazari alienda nyumbani kuwapokea akacheka nao siku zote. Huyu huyu Nasib Junior mtoto wa Tanasha alienda akawa anashinda naye, wanazunguka naye mle ndani, lakini wa Hamisa hakuonekana kabisa kwenda pale nyumbani hata kumsalimia, kitendo ambacho kilipelekea watu wakasema kwamba kweli huyu mama hamtaki yule mjukuu, kwa sababu hakuonekana kabisa kwenda kumuona. Hata kuna posti ambayo Esma aliposti akisema kwamba sasa Prince Dylan, mbona hukuniambia kama umekuja kwa baba hata nije nicheze na wewe, au hata nimlete Taraji aje acheze na wewe? Esma akauliza vile kwa sababu aliona mtoto amekuwa peke yake, tofauti na ambavyo watoto wengine walikuwa, wale Wazari na hata huyu wa Tanasha baada ya kufika pale nyumbani. Kwa Mama Dangote baada ya kuposti video ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Nairobi, ndipo ambapo baadhi ya watu wakaenda kucomment kwamba mama, ubaguzi umekuzidi, mbona yule wa jana pale nyumbani hukumposti? Kuna huyu mmoja alicomment akasema kwamba na aliyekuja jana kwa baba kabaki na nani? Mwingine akasema kwamba huyu ndio mtoto wa WCB tunayemjua sisi. Mwingine akacomment akasema kwamba Mwijaku Ataambia nini watu? Lakini pia kuna mwingine alicomment akasema kwamba nyange kama nyange wamekutana. Mwingine akasema kwamba misuko yao sasa du. Na kama umefuatilia unajua wamefanana pia tena kusuka, kwa sababu Diamond Platnumz amebadilisha style ya nywele. Sasa hivi amesuka mbenjuo ule mshazari fulani hivi, huku amenyoa, alafu hapa mbele amesuka mbenjuo. Ndivyo ambavyo na mtoto wake amesuka hivyo hivyo. Sijui Tanasha alikuwa ametumiwa picha akaambiwa msuke mtoto hivi, mimi na wewe tufahamu, lakini tayari wameonekana wamesuka pamoja, wamesuka sare. Na hata alivyokuja Tanzania kipindi kile walikuwa wamesuka sare. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanapendana sana mpaka misuko yao inakuwa inafanana. Kama ambavyo unafahamu wanafanana majina, wamezaliwa tarehe na mwezi mmoja kasoro miaka tu. Kwa hiyo ni mapacha kabisa ambao hawakuzaliwa tu siku moja, lakini wamezaliwa tarehe moja na mwezi mmoja. Kwa hiyo ni mapacha fulani ambao hata ukitazama tu bondi yao utaiona. Sasa kuna mtu akacomment kwamba misuko yao, mwingine akasema kwamba Mwijaku ataambia nini watu. Kama unakumbuka, baada ya Tanasha kuondoka Tanzania, Mwijaku alianza kutoa shit kwamba oh, Tanasha amekuja ametumika sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Kama alikuja kibiashara asingefikia nyumbani kwa Simba, na Tanasha alisema kwamba kumbe alikuwa akilala hotelini. Baada ya Tanasha kuulizwa kwamba kwa nini unasema ulikuwa unalala hotelini na mabegi yako yalionekana nyumbani, oh, nilala hotelini pale nilikuwa naenda na kushinda na mtoto. Lakini kumbe bwana, story ambavyo ilikuwa inasema kumbe Tanasha alienda kulala hotelini baada ya Diamond Platnumz kusema yuko single katika interview. Ukizingatia siku ile pale Element Club walikuwa wakikatikiana, wakipeana viuno vizito vizito, wakikiss nini vitu kama hizo. Alafu baadaye Diamond Platnumz alivyoenda kwenye interview akasema kwamba yuko single. Kwa kile kitendo kikamkera Tanasha, akaenda kulala hotelini. Baada ya kama siku mbili tatu akamchukua mtoto wake wakaondoka Tanzania wakarudi Kenya kimya kimya. Umeona? Kwa hiyo Simba pia ameamua kwenda Kenya. Mpaka sasa haijajulikana ni kitu gani ambacho kimempeleka. Ameenda kusalimia mtoto wake, haijulikani. Lakini katika Insta story ambazo alizishare alikuwa akionekana yupo kwenye private jet, yani ndege yake binafsi. Alionekana akiwa na Romy Jones, akiwa na Lukamba ambaye ni photographer wake, akiwa na bodyguard wake Onesmo, lakini pia alionekana mle ndani Mose Iyobo na Romy Jones ambaye ni DJ wake. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba kilichompeleka Kenya ni shughuli ya kikazi. Atakuwa labda ana show huko, sema tu kutaka kuipost au nini na nini vitu kaa hizo, lakini inaonekana ni shughuli ya kikazi, ndio maana ameenda na watu wao, watu wa kazi kama dancer, DJ, bodyguard na official photographer wake ambaye ni Lukamba. Sasa watu wanajiuliza au amemfuata Tanasha, Tanasha aliondoka ghafla, sijui nini, vitu kama hivyo. Maswali yamekuwa mengi sana, lakini tutaendelea kukujuza kwamba ni kitu gani ambacho kimempeleka Kenya, tutakufahamisha. Uendelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kufahamu mengi ambayo yatakuwa yakiendelea katika safari yake hiyo ya huko Nairobi nchini Kenya. Kama ambavyo umetazama video hizo, drop comment yako useme chochote, alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia.